Sasa
It's a good time
wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo bila kukawia, tunakaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Daniel apate kutupatia neno siku ya leo.
without taking long. Welcome, Servant of God, Pastor Daniel, to give us a word today.
Tutaenda kushangilia Bwana kwa ajili hapa mbele. Amen, amen.
Mpatie Yesu amene yako.
Give Jesus your amen.
Na ni wakati tunaendelea na somo letu
And we are continuing with our teaching
ambalo linazungumzia kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
about worshiping God in spirit and truth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunavyojua, tuna mkutano wa sifa na maabudu unakuja siku za usoni.
As we know, we have a praise and worship event coming soon.
Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na mafundisho haya kuhusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
We are going on with our teaching about worshiping God in spirit and truth.
Nina dakika chache sana,
I have only a few minutes.
kwa hiyo nitakuomba unipatie kabisa maakili na masikio yako kwa dakika hizi chache.
I'm going to ask you to give me your attention.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na last week tulianza kuzungumza kwamba maabudu ni nini.
Last week we started talking about what is worship.
Kazungumza maabudu ni kuheshimu jambo
We said worship is to honor something
na kuliweka mbele kuliko vingine vitu.
and to put it in front of every other thing.
Kasema pia maabudu ni kushuka na kusujudu mbele ya kitu.
Worship is to go down and bow in front of something.
Zaidi ya yote tunaonesha maabudu yetu katika njia mbalimbali.
And we show our worship through different ways.
Tukazungumza kwamba shetani mbinguni alikokuwa
We said when the devil was still in heaven,
alikuwa na malengo na mpango kama tulivyosoma katika Isaya ya kwenda juu zaidi juu ya Mungu ili kwamba yeye apokee sifa na maabudu zinazomwelekea Mungu.
his purpose is to overtake God, to take his worship and praises.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani alianza kutafuta maabudu toka akiwa mbinguni,
The devil was wanting worship from heaven.
na aliposhuka aliendelea kutafuta namna gani mwanadamu atamwabudu yeye pa nafasi ya Mungu.
And when he came down, he wanted man to worship him other than God.
Tukajifunza katika kitabu cha Mathayo alivyomwendea hata Yesu
We read in the book of Matthew when he went to Jesus,
akamwambia kwamba ipo kitu nitakupatia ikiwa utanisujudu na kuniabudu.
he said, "I will give you something if you worship me."
Kwa hiyo tukasema maabudu ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wa roho.
We said worship is very important in our spiritual life.
Shetani anaweza kukupatia kila kitu unachokihitaji kwa sharti moja, uweze kumwabudu.
The devil may give you everything so that you can worship him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani yuko tayari kukupa pesa ili tu uweze kumwabudu.
He's ready to give you money for you to worship him.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani anatafuta maabudu.
The devil is looking for worship.
Na Mungu pia anasema katika Zaburi ya kwamba watu niliowaumba kwa nafsi yangu ili kwamba waweze kuniabudu.
And God says in Psalms that people are created in my image so that they may worship me.
Kwa hiyo tukajifunza kwamba mbinguni hakuna kitu kingine kinachoendelea isipokuwa maabudu.
We said that only worship is going on in heaven.
Mbinguni wa malaika wanaimba na kumwabudu Mungu usiku na mchana.
In heaven, angels sing and worship God morning and night.
Kwa hiyo tulizungumza kwamba maabudu ni kitu muhimu sana mbele za Mungu wetu.
We said worship is very important in front of God.
Haleluya.
Amen.
Tukajifunza kwamba maabudu sio kuimba na kuinua mikono tu.
We learned that worship is not only singing and raising your hands.
Kwamba maabudu sio kushuka na kusujudu chini mbele za Mungu.
Worshiping is not going down and bowing in front of God.
Haleluya.
Amen.
Tukazungumza ili kuwa mwabudu wa kweli,
We said for you to be a true worshiper,
tunaanza kwanza na maisha yako wewe mwabudu.
it starts with your life.
Ili maabudu yako imufikie Mungu.
For your worship to go to God,
Mungu anataka maabudu kweli, lakini anaangalia kwanza anayetoa maabudu yenyewe.
he needs worship, but he looks at the person giving out the worship.
Kwa hiyo maabudu inaweza kuwa nzuri,
Worship may be good.
inaweza kuwa kabisa ina harufu nzuri,
It may be sounding good.
unaweza kujua namna ya kuongea maneno mazuri,
You may know how to speak good words.
unaweza kujua namna ya kumtapa Mungu vizuri,
You may know how to speak good words to God.
lakini maneno yale mazuri yanaweza kusikika kwa anayekusikiliza kwamba unamwabudu Mungu vizuri.
But those words are going to be heard by the person next to you.
Lakini Mungu wetu aliyemwambia mtumishi Samueli
But God who told Samuel,
Akasema mimi siangali yake kama vile wanadamu wanaangalia,
And says, I do not look as the human being looks.
kwa sababu wanadamu waangalia vinavyoonekana, ila mimi
Because human beings look at the physical stuff,
uangalia na kuchagua moyo wa mtu.
but I look into the heart of a human being.
Kwa hiyo maabudu kwanza inaanza na wewe muabudu kabla ya maabudu kutoka ndani yako.
Worship starts by you, a worshiper.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuanzia leo katika kitabu cha Yohane sura ya 4 mstari wa 20.
Today we're going to read in the book of John,
Hadithi maarufu sana ambayo tumeisikiliza kwa muda,
chapter 4, verse 20.
na tuni habari ya Yesu na mwanamke Msamaria.
It's the story about Jesus and the Samaritan woman.
Kumbuka somo letu tunaongelea kuhusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
We are talking about worshiping God in spirit and truth.
Yohane sura ya 4 mstari wa 20, neno la Bwana linasema hivi:
John chapter 4, verse 20.
Baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu, nanyi usema ya kwamba huko Yerusalema ndiyo mahali patupasapo kumwabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalema. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya.
Amen.
Mungu anatafuta maabudu, lakini kuna aina ya watu ambao Mungu anawatafuta wamwabudu.
God is seeking for worship. But there are people who God wants him to worship him.
Mungu ana haja ya maabudu, lakini ana aina ya watu wanaowatafuta wamwabudu.
God needs worship. But there are specific people he wants to worship him.
Huyu mwanamke alikuwa mwabudu, lakini alikuwa na imani ambayo Yesu alitaka kuitengeneza.
This woman was a worshiper. But she had a faith that Jesus wanted to fix.
Imani yake ilianzia kwamba mababa zetu walikuwa wanamwabudu Mungu katika mlima huu,
Her faith was telling her that her forefathers was worshiping God in the mountain.
ambayo wengi wetu wanajipata mpaka leo wanasimama kwenye misingi ya imani ya wazazi wetu.
Where up to now, some people are standing in our parents'
Sijua watu, umewahi kusikia mtu anasema mimi sitawahi kutoka kwenye imani ya Katoliki
Have you heard people say, I will never leave this faith
kwa sababu wazazi wangu walikuwa Wakatoliki,
because my parents used to be Catholic.
familia yetu wote ni Wakatoliki, kwa hiyo sisi huwa tunamwabudu Mungu katika kanisa hili.
My whole family is Catholic. That is why we worship God in this particular church.
Hiyo ndio imani iliyokuwa na huyu mwanamke,
That is the faith the woman had,
kwamba sisi tuliachiwa mlima huu na baba zetu.
that we have been left this mountain by our fathers.
Yesu akamwambia mwanamke, ninyi mnaabudu msiokijua.
And Jesus told the woman, you worship what you do not know.
Akasema saa imekuja na sasa imefika,
He said the time has come and it is here
waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
that the true worshipers will worship God in spirit and truth.
Mahali pa kumwabudia Mungu haitakuwa tena kwenye kanisa fulani.
The place of worshiping God is will not be in a specific church.
Waabudu halisi hawaabudu Mungu wanapokuwa katika kanisa fulani.
True worshipers do not worship God when they are in a specific church.
Maabudu haitokane na kanisa uliloko ndani ama kanisa lako ni gani,
Worship do not come with the church that you are in.
ya kwamba sisi ni Wakristo wa kanisa la Calvary,
I'm a Christian from Calvary.
sisi ni Wakristo wa huku na kule.
Or I'm a Christian from here and there.
Lakini Mungu anachoangalia, waabudio halisi anaowatafuta ni wale ambao hawamwabudu wanapokuwa kwenye sehemu fulani,
But what God look at, the true worshipers that he's seeking, is those who do not worship him only in specific locations.
ni wale ambao hawamwabudu tu pale wako kanisani,
Not only those who worship him when they are in church.
ni wale wanaomwabudu katika roho na kweli,
It's those who worship him in spirit and truth.
katika roho na kweli, katika roho na kweli, kwa sababu yeye anawatafuta waabudu kama hao,
In spirit and truth. In spirit and truth. Because he's seeking worshipers like that.
ya kwamba wanapoinua mikono wanasema Bwana unastahili.
That when they raise their hands and say, Lord, you are enough.
Hawainua tu mikono ili watu wawaone.
They don't raise their hands for people to see them.
Wanaposema kwamba Mungu kwa maisha yangu hakuna aliye kama wewe,
When they say, God, there's no one like you in my life,
hawaongei tu kwamba watu wawasikie.
they don't say that so that people may hear them.
Hivyo ndivyo ilivyo katika mioyo yao.
That is how it is inside their hearts.
Wanaposema hakuna kama wewe Mungu, ndivyo wanavyomaanisha katika maisha yao.
When they say there's no one like you, God, that is what they mean inside of them.
Ni watu ambao wanamheshimu Mungu, ni watu ambao wanampenda Mungu, kwa kuwa watu pasikuwe na watu.
There are people who respect God. There are people who love God. Because when there is people and when there's no people,
Mungu anawatafuta waabudu Hao.
God is seeking people like that.
Hata kama niko sehemu ya siri, sitauchafua hekalu ya Mungu kwa sababu maandiko yanasema mimi ni hekalu ya Mungu.
Even if I'm in a secret place, I will not dirty the house of God because the Bible says I'm the temple of God.
Sitajisikia vizuri kufanya uzinifu kwa sababu hakuna anayeniona.
I will not commit adultery because nobody is looking at me.
Hao ndio waabudu wa kweli, watu ambao wako kanisani sio kwa sababu nilisukumwa kwenda pale.
That is the true worshiper. People that are in church not because somebody pushed them.
Hao ndio waabudu wa kweli, sio watu walio kanisani kwa sababu hii ndio imani ya wazazi wangu.
Those are the true worshipers. Not the people that are in church because it's the faith of their parents.
Hao ndio waabudu wa kweli, watu ambao wako kanisani kwa moyo wao wote,
These are the true worshipers. The people that are in church from their hearts, they love God.
wanampenda Mungu. Mungu anawatafuta waabudu kama hao.
God is seeking worshipers like that.
Haleluya!
Amen.
Maabudu hahitaji mahali.
Worship does not need a specific location.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli hauhitajiki kuwa mahali fulani tu.
For you to worship God in spirit and truth, does not need a specific location.
Ninapokuwa nyumbani kwangu ni sawasawa na niko kanisani.
When I'm at home, it's the same thing as if I was in church.
Ninapokuwa kazini ni sawasawa na nilivyo kanisani.
When I'm at work, it's the same thing as if I was in church.
Unajua wako Wakristo ukiwasikia wanazungumza makazini kwao,
You know, there are Christians, when you hear them speaking at their workplaces,
utashangaa na kujiuliza, huyu ni Mkristo kweli?
you'll be surprised and ask yourself, is this really a Christian?
Anatoa maneno ambayo ni ya aibu katika kinywa chake.
They speak the words that are very shameful.
Wewe sio mwabudu wa kweli.
You are not a true worshiper.
Mwabudu wa kweli anajua saa niliyo nayo.
A true worshiper knows the time I have.
Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli.
God is seeking people that worship him in spirit and truth.
Sina na haja nimdanganye Pastor Daniel ya kwamba ninampenda Mungu.
I do not need to lie to the pastor that I love God.
Ukifanya hivyo, wewe sio mwabudu wa kweli.
If you do that, you are not a true worshiper.
Sema amen.
Amen.
Mungu anawatafuta waabudu wa kweli,
God is seeking the true worshipers, those who honor him.
watu wanaomheshimu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema kwamba, unajua wapo watu hapa Marekani
You know, there are people here in America that do not go to church.
ambao hawaingie kanisani popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala hawakusanyiki popote, kwa sababu jina la kanisa lao halipo hapa,
And they do not fellowship anywhere. Because the name of their church they go to is not here.
ya kwamba lile kanisa letu haliko hapa Marekani.
The particular church they attend is not here in America.
Hapa San Diego hakuna jina la kanisa letu lililokuwa na shiriki.
In San Diego, there is not the church that they attend.
Yesu akamwambia mwanamke,
Jesus told the woman
maabudu hahitaji mahali fulani ulipokuwaga ama ulipo.
that worship does not need a specific place.
Maabudu tunayabeba katika mioyo yetu.
Worship, we carry worship inside of our hearts.
Haleluya!
Amen.
Hii kanisa inaweza kuwa baa usiku,
This church may be not here,
na wewe mwabudu wa kweli unapoingia unaigeuza kuwa sehemu ya kuabudia.
and you, a true worshiper, will come and turn it into a place of worship.
Unaweza kuwa chooni mahali kuna harufu mbaya,
You may be in a bathroom, a toilet,
wewe ukapiga magoti kumwabudu Mungu na akasikia harufu nzuri ya maabudu yako.
and you bow and worship God, and He's going to listen to you.
Kinachohitajika ni wewe unayetoa maabudu.
What is needed is you that is giving out the worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna wandugu wawili katika Biblia, Kaini na Abeli.
The Bible says there are two people in the Bible, Abel and Cain.
Biblia inasema Abeli alimtolea Mungu vitu vinono ambavyo Mungu alivipokea na kuvifurahia,
The Bible says Abel gave God good offerings that he was pleased with.
na Kaini alitoa pia, lakini yake haikukubaliwa na Mungu.
And Cain also gave, but God did not accept his offering.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ya Abeli ilikubaliwa?
Why was Abel's worship
Maandiko yanasema Abeli alipokuwa anachagua sadaka kumpatia Mungu,
giving accepted? The Bible says when Abel was choosing the offerings to give to God,
alikuwa anachagua ile nzuri sana ambayo inaonekana vema machoni pake.
he was choosing the best that was looking good in front of his eyes.
Akasema Mungu wangu anastahili kizuri kuliko vyote.
He said God deserves everything better than anything.
Kwa hiyo alipoenda kuchagua sadaka alikuwa anaangalia Mungu wangu anastahili hii.
When he was choosing the offering, he was seeing that God deserves this.
Kwa sababu ya ule moyo wake,
Because of his heart,
Mungu alikubali sadaka yake.
God accepted his offering.
Lakini Kaini alikuwa anasema, kwa nini nimpatie Mungu vinono vinono?
But Cain was saying inside of him, why would I give God good stuff?
Kwa nini nimpatie Mungu vikubwa vikubwa?
Why would I give God big stuff?
Kwa sababu ya ile nia yake ndiyo alimpatia Mungu, lakini Mungu hakupokea.
Because of his heart, he gave to God, but God did not accept his offering.
Kwa hiyo Mungu wetu aangalie kitendo, anaangalia nia inayofanyika nyuma ya kitendo.
God do not look At what you do, he look at the intention you had inside of you.
Kwa hiyo Mungu hadanganyi na maneno mazuri, anaangalia moyo unaotoa yale maneno.
God did not look at the words you say, he look at the heart you give by saying those words.
Lazima unachokisema kwa Mungu kitoke katika moyo wako.
What you say to God should come from your heart.
Lakini ukimwambia Mungu sina na mwingine kama wewe,
But if you tell God, I have no one like you,
na huko ukitoka kanisani unaishi maisha ya dhambi na uchafu,
but after church you live a different life,
wewe unakaa ni mnafiki, mfarisayo katika kanisa la Mungu.
you are a pretender.
Haleluya.
Amen.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli kunahitaji kwanza usafi wa moyo.
Worshiping God in spirit and truth. You need to be clean in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuimba vizuri, sio kuomba vizuri, sio kujua kucheza vizuri.
It's not only singing well. It's not only praying. Not only dancing.
Haiko hata jambo mambo ya sadaka.
It's not about giving.
Unakuja kanisani unatoa sadaka.
You come to church and give your offering.
Ukiangalia Mungu anachokitafuta kwetu
If you look at God, what he's seeking is from us,
kwanza ya kila kitu
before anything else, is our hearts.
ni mioyo yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema hata sadaka yako ukileta katika nyumba yangu,
That's why it says, if you bring your offering inside of my house,
kama unajua kuna ndugu yako ambaye hamsemeshani, hamuko sawa,
if you know that there's your brother that you are not in good terms with,
Mungu anasema sitapokea sadaka yako, uiache kwanza na ukarudie kutengeneza.
God says, I will not receive your offering. Go first and fix things with your brother.
Kwa hiyo Mungu sio Mungu wa kupea vitu ili tumfurahishe.
God is not the God of giving stuff so that we may please him.
Mungu ni wa kuishi sawasawa na neno lake ili tumfurahishe.
We are supposed to live according to God's word so we may please him.
Mungu anataka watu wanaoishi kwa uoga ili tumfurahishe.
God wants people that live in fear so we may please him.
Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli,
God is seeking people who worship him in spirit and truth.
ambao siku hizi tulizo nazo.
That these days,
Je, Mungu anasema kuanzia saa hii nimefika.
God says from now, God is seeking them.
Mungu yuko anawatafuta. Mungu yuko anawatafuta.
God is seeking them.
Unajua watu ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli
People who worship God in spirit and truth
hawahangaiki hata kutafuta manabii na unabii.
do not care about looking for prophets.
Hawahangaiki hata kutafuta maombi na kutafuta mtumishi mwenye moto wa Mungu.
They don't look for powerful servants of God.
Mungu anasema mimi ndio ninawatafuta.
He said God is looking for them.
Biblia inasema kuna mtu anaitwa Zakayo katika Biblia.
The Bible says there are a person in the Bible called Zacchaeus.
Alikuwa na nia ya kutaka kumuona Yesu.
Zacchaeus wanted to see Jesus.
Ile nia iliyokuwa ndani yake, nataka nimuone Yesu.
That intention that was inside of him to see Jesus.
Biblia inasema alikuwa na kimo kifupi, asingeliweza kumuona Yesu.
The Bible says he was very short and he couldn't see Jesus.
Kwa hiyo akakimbia kwenye njia aliyojua ya kwamba Yesu atapita kwenye njia hii.
And he went to a way that he knew Jesus was going to go through there.
Ikiwa unamtaka Yesu atembelee kwa maisha yako,
If you want Jesus to go into your life,
ikiwa unamtaka Yesu kuingia kwenye nyumba yako, yeye kuna njia zenye anapitiaka.
if you want Jesus to come into your house, there are ways he passes through.
Ukijua ile njia na unaweka maisha yako kwenye hiyo njia,
If you know that way and put your life inside the way, even if the pastor doesn't know you in church,
hata kama pasta hakujuake kanisani, hata kama nabii hajawahi kukuombea,
even if there's no one that has raised their hand before for you, because you're in that way, you're going to meet Jesus.
kwa kuwa uko katika njia utakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zakayo alienda akapanda juu ya mti.
Zacchaeus went and climbed a tree.
Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa anaenda, Biblia yangu haijaniambia Yesu aliangalia juu.
The Bible says that when Jesus was going, my Bible does not say Jesus looked up.
Biblia yangu haijaniambia kuna mtu alimwambia Yesu kuna mtu yuko mahali anakungojea.
My Bible does not say that there's someone that told Jesus there's someone waiting for you.
Lakini kwa kuwa Mungu ni roho na anawahitaji wenye kumwabudu kwenye roho na kweli,
But because God is spirit, and is seeking for people who worship him in spirit and truth, when he reached under the tree,
alipofika chini ya mti, yeye anasema ninawatafuta.
he said, I'm looking for, I'm seeking.
Kumbuka Zakayo alishindwa kumwona kwa sababu umati ulikuwa wengi.
You remember Zacchaeus couldn't see him because there was a multitude of people.
Lakini Yesu na ule umati wote uliomzuia Zakayo,
But even with the multitude of people that stopped Zacchaeus, Jesus came under the tree because he's God.
Yesu alifika tu chini ya mti. Kwa kuwa yeye ni Mungu, anasema ninawatafuta wanaoniabudu kwa roho na kweli.
He says, I'm seeking those who worship me in spirit and truth.
Akasikia roho yake inamtafuta Zakayo alikokuwa.
He had his spirit looking for Zacchaeus where he was.
Alifika chini ya mti akasema kuna moyo hapa.
When he got under the tree, he said, there is a heart here, and I'm seeking for that heart.
Ule moyo mimi Mungu ninautafuta. Umati huu unakuja kutafuta miujiza na uponyaji.
This multitude is looking for miracles And healing.
Lakini huyu mmoja ana nia ya kutaka tu kuniona mimi.
But this one only wants to see me.
Alipofika pale akasema, Zakayo uko hapa.
When he got there, I said, Zacchaeus, you are here.
Kumbe hata jina la Zakayo lilikuwa limejulikana na Yesu
Even the name of Zacchaeus was known by Jesus
kwa sababu ya nia yake ya kutaka kumwona Mungu katika roho yake.
because of his willing to see Jesus.
Kwa hiyo unapokuwa kanisani, nia katika moyo wako ikuwe ni ya kumtaka Yesu,
When you are in church, you should be willing to see Jesus.
sio kutaka miujiza,
Not only to need
sio kutaka baraka,
blessings, not only any other stuff.
sio kutaka hiki na kile. Kuja kwa moyo wa kutaka kumwona Yesu,
Come with a heart to see Jesus.
kuja kwa moyo wa kutaka kumsikia Yesu.
Come with a heart to want to listen to Jesus, because he's seeking hearts like that.
Yeye anatafuta mioyo kama hiyo. Akamwambia Zakayo, shuka.
He said, Zacchaeus, come down.
Unajua muda mwingine unatakaka watu wakujue.
You know, sometimes you want people to know you.
Watu wanasema mimi pastor anijuake hata.
People say, Pastor does not know me.
Haijalishi kama pastor akikujua ama hakujui.
It doesn't matter if the pastor knows you or not.
Lakini moyo wako ukiwa sawa na Mungu,
But if your heart is good with God,
jina lako litajulikana na yule aliye zaidi ya pastor.
your name is going to be known by the one who's above the pastor.
Jina lako litajulikana zaidi aliye juu ya nabii.
Your name is going to be known by the one who is above the prophet.
Kwa sababu yeye anasema ninawatafuta.
Because he says, I am seeking, I am seeking, I am seeking.
Ninawatafuta. Ninawatafuta. Na wakati Zakayo, Yesu akamwambia leo wokovu unaingia katika nyumba yako.
Jesus told Zacchaeus, today salvation has reached your house.
Na Zakayo akasema, Bwana, kwa sababu ya wokovu huo
And Zacchaeus said, because of that salvation, I want to be a true worshiper.
na mimi nataka nikuwe mwabudu wa kweli. Kila niliyeibia kitu nitamrudishia.
Everyone that have stolen from, I'm going to return.
Haleluya.
Amen.
Wakati unataka ukuwe mwabudu wa kweli wa Mungu,
When you want to be a true worshiper,
jifunze kurudishia shetani vilio vya kwake.
learn to return to the devil what belongs to him.
Yesu anasema mumpe Kaisari vya kwake na yeye mumpatie vya kwake Mungu.
Jesus says, give Caesar what belongs to Caesar.
Chochote ambacho sio cha kwako ni cha shetani, umwachie shetani na vya kwake.
What does not belong to you and belongs to the devil, give it back to him.
Wewe tafuta vya Mungu.
Seek what is for God.
Ukiishi maisha namna hiyo,
If you live life like that, you are going to raise your hands up without saying a word.
utainua mikono yako juu bila hata kusema maneno mengi. Mungu anapokea maabudu yako na Mungu anafurahi.
God receives your worship and God is happy.
Lakini ikiwa hautaishi sawa na neno la Mungu,
But if you do not live according to the word of God, if you do not make your heart straight with God,
ikiwa hautatengeneza moyo wako kuwa sawa, haijalishi utajua na kujifunza kuomba namna gani,
it doesn't matter how much you pray, because it doesn't move God.
kwa sababu havimtishi Mungu. Yeye anaangalia moyo.
God look inside your heart.
Simama wima tuombe Mungu.
Stand up so we may pray.
Haleluya.
Amen.
Naamini umepokea ujumbe mfupi huu.
I believe you have received this short message.
Jifunze kuwa mwabudu wa kweli.
Learn how to be a true worshiper.
Amen.
Amen.
Mwabudu wa kweli.
A true worshiper.
Natamani pakuwe mtu mahali hapa,
I want here to be somebody to raise their hands up.
uinue tu mikono yako juu. Mwambie Bwana, ninatamani.
Tell God, I need, I need, I desire
Ninatamani. I desire niweze kuwa mwabudu wa kweli.
to be a true worshiper,
Nisikuwe mnafiki ambaye nitawaonesha wengi ya kwamba mimi ni wako
to not be a pretender that will show people that I belong to you
na kumbe siko wa kwako.
and I am not yours.
Na kumbe siko wa kwako. Naomba Bwana unifanye kuwa mwabudu wa kweli.
I want you to make me a true worshiper.
Inua mikono yako juu na useme maneno machache na Bwana.
Raise your hands up and say a few words to God.
Acha moyo wako useme na Bwana jioni ya leo.
Let your hands speak to God today.
Sema na Bwana magharibi ya leo.
Speak to God this evening.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ambia Bwana unifanye kuwa mwabudu wa kweli.
Tell God, make me a true worshiper.
Ambia Bwana unifanye kuwa mwabudu wa kweli.
Tell God, make me a true worshiper.
Rebo santa labase ya bobosi kenderebosia. I worship you, Lord. Thank you. Asante kwa neno lako. Asante Bwana, tuna imani ya kwamba umesema nasi, umezungumza nasi. Baba, tunaomba fanya moyo wangu jioni ya leo niwe mwabudu wa kweli machoni pako. Ambia Bwana ninatamani. Ambia Bwana ninatamani moyo wangu ufanyike kuwa mwabudu wa kweli. Ambia Bwana unifanye kuwa mwabudu wa kweli. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Asante Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba yetu. Wewe unayewatafuta waabudu wa kweli.
Kuamini ya kwamba inatosha sisi kukuimbia. Geuza mioyo yetu katika kutoka imani ya kwamba inatosha kuja kanisani. Wewe unawatafuta wanaokuabudu katika roho na kweli. Tuko hapa Bwana jioni ya leo, uifanye mioyo yetu iweze kusimama vizuri na wewe, ili tunapoimba nyimbo zetu ziweze kukufikia kama maabudu ya kweli. Asante Yesu. Ilabasha krobia siabasi. Uko mwema Mfalme, uko mwema Mwokozi, uko mwema Jehova. Tunakushukuru Bwana. Asante Yesu, tunakubariki kwa wema na fadhili zako. Ubarikiwe Bwana kwa kuwaruhusu watu wako wa thamani uliyemwaga damu yako pale msalabani kwa ajili yao, ukawaleta hapa ili kwamba tuje kulisikia hili neno, kwamba tunaishi katika siku na nyakati za hatari, mahali ambapo watu wengi wanakuja kwa jina lako, lakini kiuhalisia wao sio wa kwako. Biblia inasema ya kwamba wako wengine watakuja siku ile na kusema, Bwana, Bwana, tazama tulihubiri kwa jina lako, tuliponya wengi kwa jina lako. Wengi watajidai mengi walioyafanya kwa jina lako. Utawaambia, ondokeni kwangu, kamwe sikuwajua. Tunakusihi ee Mungu, kwa upendo na fadhili zako, utusaidie Bwana tulioko hapa, utufanye kuwa waabudu wa kweli, ili siku ile tusiseme tulikuwa washiriki wa kanisa fulani, ili siku ile tusiseme tulikuwa waombaji, tulikuwa wainjilisti na wachungaji, ukatutizama kuwa hatukuwa waabudu wa kweli. Utusaidie siku ya leo Bwana, uifanye mioyo yetu kusimama imara sawasawa na neno lako Yesu Kristo. Ubarikiwe Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Baba yetu. Bariki neno lako, wabariki watumishi wako, kanisa lako lote, ili neno liendelee kufanya kazi katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu pigia Yesu makofi.